Na tunaendelea na taarifa ya habari. Jumla ya watoto 23 wamezaliwa katika mkesha wa sikukuu ya Idd El Fitr katika hospitali ya Muhimbili na Temeke, ambapo 12 kati yao ni wa kiume na 11 ni wa kike, na afya za watoto na mama zao zinaendelea vizuri. Beatrice Eric ameandaa hiyo taarifa.
Kiongozi muuguzi wa zamu hospitali ya taifa Muhimbili, Sister Hildegard Karau, amebainisha kuwa katika hospitali hiyo wamepata watoto 13 ambao kati yao 6 wamezaliwa kwa njia ya kawaida na 7 kwa njia ya upasuaji, ambao kina mama wawili kati yao wamepata mapacha watatu. Muuguzi wa zamu hospitali ya Temeke, Rorista Kinunda, amesema watoto waliozaliwa hospitalini hapo ni 10 na ni mzazi mmoja tu aliofanyiwa upasuaji, huku wodi ya Kangaro ambayo inashughulika na kina mama waliojifungua watoto kabla ya wakati, yaani njiti, ikijivunia njia hiyo ya asili ya kulea watoto hao.
Kina mama na watoto zinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu na tunawashukuru pia kwa kuja kuzalia hospitali, kwa sababu tunahitaji wakina mama wote waje wazae hospitali wapate huduma nzuri zinazohitajika kuliko kuzalia nyumbani.
Tunawapa huduma ambayo ni njia ya asili. Mama anamkumbatia mtoto wake kifuani kama ambavyo unavyowaona mahali hapa, ili waweze kupata joto na pia wanapata upendo kwa mama zao, na pia njia hii inahamasisha unyonyeshaji, maziwa yanakuwa yanatoka kwa haraka haraka.
Njia hii ni nzuri na manesi wametusaidia sana. Utakuta mtoto kazaliwa kwenye uzito ambao wewe mama utarajii kama mtoto wako ataishi duniani. Lakini ukifika hapa Temeke, manesi wanakuhudumia vizuri mpaka mtoto wako anakuwa haraka. Na anahudumia, amehudumia watu wengi. Mtu kazaliwa kwenye gramu 800 lakini mpaka anakuwa mkubwa na ananenepa pasipo yeye mama kutarajia.
Furaha kupata mtoto wa kiume na najisikia vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata huduma nzuri Temeke, na nashukuru wahudumu wote walionihudumia.
Channel 10 imewashuhudia kina mama waliojifungua wakiwa wamelala wawili na wengine watatu katika kitanda kimoja, changamoto ambayo imekuwa ikiendelea kuzikumba hospitali nyingi hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Katika kukabiliana na lindi la umaskini linalowakabili wananchi, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kutatua kero zinazochangia chanzo cha hicho miongoni mwa Watanzania. Taarifa ya Henry Kavirondo inasomwa hapa studio.
Ni ujio wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Mwanza Dr. John Pombe Magufuli uliogubikwa na mapokezi ya mamia ya wakazi wa mkoa huo kutoka uwanja wa ndege wa Mwanza hadi katika makao makuu ya ofisi za chama hicho mkoa wa Mwanza. Safari hiyo ilipofikia ukomo katika ofisi za chama hicho, mgombea huyo akatumia fursa ya ziara yake inayolenga kujitambulisha mkoani humo, kuwahimiza wananchi kujenga imani naye, lakini pia wajiandikishe kwa wingi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa sababu chama chetu mnataka kishike dola, muhakikishe na ninyi mnisaidie, mkachague wabunge wa CCM, mkachague madiwani wa CCM, ili msije mkachanganya betri, ukaweka betri mbili za nzuri, halafu katikati buzi, halafu tochi ziwake.
Katika salamu hizo mbele ya wananchi, vile vile akawakumbusha wanachama wa CCM kutoruhusu makundi ili kuweza kutengeneza chama imara, kwa kuwa umoja huo utakaokiwezesha chama hicho kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Palikuwa na makundi 42, na kwenye chama chochote kilichokomaa kuwa na makundi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na makundi yote 42. Baada ya mchakato kukamilika, makundi yote yakaniunga mimi pamoja na chama changu. Kwa hiyo sasa tuna kundi moja, kundi la Chama cha Mapinduzi.
Tangu alipoteuliwa kuwania wadhifa huo, hiyo ni ziara ya kwanza ya mgombea huyo kujitambulisha mkoani Mwanza, ambapo kesho pia anatarajia kwenda kujitambulisha wilayani Chato mkoani Geita kama sehemu ya kukamilisha shukrani zake mahali alipozaliwa. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.